Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Maulidi Alpha ambaye ni maarufu kama MO J, ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM bana, lakini tuko hapa na GIGY Money ambaye ni mzazi mwenzake na MO J bana. GIGY Money bana, ikumbukwe kipindi cha hivi karibuni tu aliposti na kusema ya kwamba kama baba yako mwenyewe nilikuwa ninamlea wewe, siwezi kushindwa kukulea. Alikuwa anasema kwamba kama babake MO J mwenyewe alikuwa anamlea, kwa nini nishindwe kumlea mwanangu? Unaona? Lakini MO J amekuja na mtazamo tofauti na huo wa mzazi mwenzake ambaye ni GIGY Money, unaona, na kusema ya kwamba MO J ni mtangazaji wa radio Clouds FM ambaye dunia inamjua ni baba mzazi wa halisi wa mtoto Mali aliyezaa na msanii wa Bongo Flava GIGY Money bana, unaona. Lakini bana, baada ya kupata mtoto watu hawa hawakudumu kwenye mahusiano, kila mmoja akaelekea anapopajua yeye, yani kila mmoja alielekea anapopajua, huyu akapita kushoto, mwingine akapita kulia, kila mtu akagawana hamsini hamsini zake bana, unaona. GIGY Money akapita huku na huku na hatimaye sasa ametulia kwa jamaa anaitwa Gray. Unaona? Kwa upande wa MO J hivi karibuni alifunga pingu za maisha na mwanamke mwingine. Unaona, huyu ameshafunga pingu za maisha kabisa na mwanamke mwingine, lakini GIGY Money siku zote amekuwa akimpa makavu MO J katika mahojiano mbalimbali akidai kuwa jamaa huyu hamtunzi au amemtelekeza mwanaye huyo, hivyo anapambana peke yake, unaona, kumlea mtoto huyo ili halali baba yake yupo anakula maisha bana. Unaona GIGY Money bana, imekuwa ni kilio chake sana kwa MO J bana. MO J kamtelekeza mtoto, MO J hatoi matumizi, MO J hamjali mtoto, hamna kitu anachompelekea. Amekalia tu kula maisha, mimi napambana mwenyewe bana. Si unajua wanawake bana wanavyolalamika bana. Unajua wanavyolalamika bana. Lakini MO J bana amekuja na kusema mtazamo wake tofauti na wa GIGY Money kama nilivyokuambia pale mwanzo. Kwa mjibu wa MO J, mwanaye huyo analelewa katika mazingira mabovu yasiyokuwa na maadili na baba wa kambo. Unaona? Analelewa mazingira mabovu na babake wa kambo huyo bana, ambaye yupo kimapenzi na GIGY Money kwa sasa. MO J analalamikia hicho tu ndio kinamfanya bana asitoe matumizi, kuwa analelewa kwenye mazingira mabovu na babake wa kambo. Kweli toa matumizi MO J bana. Unaona? Vita hivyo vimefika pabaya ambapo MO J ameapa kwenda na polisi nyumbani kwa GIGY kumchukua mwanaye huyo, huku akidai kama atafanya hivyo basi kuna mtu itamwagika damu. Vita hiyo imefika pabaya ambapo MO J ameapa kwenda na polisi nyumbani kwa GIGY Money kumchukua mwanaye huyo, huku ikidaiwa kama atafanya hivyo basi kuna mtu DAMU itamwagika. Ikidaiwa kama atafanya hivyo basi kuna mtu DAMU itamwagika bana. DAMU itamwagika na itamwagika kweli kweli bana. GIGY naye sio mzembe. Unaona? MO J naye kaapa kwenda na polisi au DAMU imwagike, tutachagua. Lakini walimwengu na wenyewe walikuja wakasema mawazo yao, kila mtu anashauri kivyake. Huyu hapa Mrs. Sesi 21, unaona? Na kutangaza kote Clouds bado hujui sheria. Akaweka alama za kuuliza mbili. Hujui kama mtoto bado ana umri mdogo, hawezi kuishi naye hata kwa nguvu, isipokuwa atatakiwa kumtunza tu. Sema bado hivyo, sema ndo hivyo wazazi wa Insta. Hujui sheria. Kutangaza kote Clouds bado hujajua sheria. Mtoto bado mdogo bana. Unatakiwa utoe matumizi tu, ndio kitu kitakachokuokoa. Fanya hivyo. Lakini huyu hapa akasemaje? Du, Segelea panamuita. Du, Segelea panamuita. Fanya hivyo, sogelea panakuita bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba msiwe mnazaa na wanawake ambao hamna future nao. Mjue kutofautisha kati ya burudani na kuzaa. Hizi shida zote za nini? Yeye atulie tu, mtoto alelewe na mwanamke hivyo hivyo, maana hata yeye alimjua akampenda. Leo nzo amuone Hana madri? Msiwe mnazana wanawake ambao hamna future nao. Mjue kutofautisha kati ya burudani na kuzaa, kati ya burudani na kuzaa. Kuna burudani na kuna kuzaa. Yaani hapo kuna vitu viwili ameweka. Kuna burudani, yani kuna mwanamke wa burudani na wa kuzaa naye. Hizi shida zote ni shida za nini? Yeye atulie tu na atulie tu, mtoto alelewe na mwanamke hivyo hivyo, maana hata yeye alimjua akampenda. Leo ndo amemuona hana madri. Leo kuna vitu vitatu. Leo umemwona hana madri, ulimpenda. Leo umemwona hana madri, kuna burudani na kuzaa. Tutofautishe wanaume, tutofautishe kati ya mwanamke ambaye unataka kuzaa naye na mwanamke wa burudani bana. Neema 65 65 kwenye kurasa za Instagram bana, anatumia hiyo kashare kwenye ukurasa huu hapa bana, kwa Neema bana, tutofautishe. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasemaje? Watu wache kidogo tunasherehekea Idi bana. Tuacheni kidogo tusherehekee Idi. Tuache kidogo tusherehekee Idi. Alo. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba kipindi mnafanya kwichi kwichi ulijua mwanamke hata hana madri, au umekuja kujua baada ya kumaliza shida zako ndo unakuja kujua mwanamke hana madri? Kweli wanaume hamna akili. Mkishamalizaga shida zenu ndo matatizo huwa yanaanza. We baba, toa matumizi tu kama hata kuwa na madri. Tatizo ni matumizi tu, ndo hayo madri ndo maana huyaoni. Baba, toa matumizi, madri yapo tu. Usianze kusingizia bana. Safi sana eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika wewe jela inakuita, jaribu, naona umechoka. Naona umemchoka mwanao. Walikuwepo zaidi yako, wehu zaidi yako, lakini wote wapo Segerea. Jaribu. Wanawake naona wamechachamaa kweli. Jamani, hata kama halelewi kimadri, jaribu kutulia. Jaribu kutulia. Kama unaona halelewi kimadri, mtoe mpeleke boarding akaishi huko, awe anakuja kukaa mwezi mmoja anarudi shule. Kasomea hata usista huko, bado mdogo huyo bana. Kae shule huko, anakuja mwezi mmoja au asije kabisa. Hutoi matumizi alafu unaendelea kusema sijui nini. Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba vipi MO J, mwanamke akakuchanganya GIGY, kwani hukumjua toka zamani? GIGY ni mwehu. Leo dishi litakuwa sawa, kesho halitakuwa sawa. Kwa dishi lake halieleweki. Kwa kama wewe kipindi unamtongoza dishi lilikuwa sawa, basi mzoee, dishi lake ndo liko hivyo. Leo litasoma channel hizi, kesho litasoma channel hizi bana. Unaona? Kwa leo litasoma Azam, kesho litasoma DSTV. Mzoee. Mpenzi msikilizaji wa Safi Online, hii vita hii vita jamani, hii vita hii jamani, hii itakuweje? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Vita ya GIGY na MO J, damu zitamwagika. Vita ya GIGY na MO J, damu zitamwagika. Unaona bana? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Asante. Safi Online ndo habari ya mjini.